Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Wimbo wa kwanza ni wimbo nambari 6.
Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Sote tu wamoja katika Kristo. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka Yetu Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tukae kwa huduma ya neno.
Cha Nehemia ama Nehemia. Nehemia sura ni ya 8 mstari ni wa 9 hadi wa 18. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 18. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Naye Nehemia ndiye aliyekuwa Tirshatha, na Ezra kuhani mwandishi, na Walawi waliowafundisha watu. Wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Maana watu wote walilia walipoyasikia maneno ya Torati. Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na munywe kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu. Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu, na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale waliohubiriwa. Hata siku ya pili wakuu wa mbari za mababa za watu wote na makuhani na Walawi wakamkusanyikia Ezra mwandishi, ili wapate kuyasikiliza maneno ya Torati. Wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa, ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda katika sikukuu ya mwezi wa saba, na ya kwamba wahubiri na kutangaza katika miji yao yote na katika Yerusalemu kusema, enendeni milimani mkalete matawi ya mzaituni na matawi ya mzaituni mwitu na matawi ya mihadasi na matawi ya mitende na matawi ya miti minene, ili kufanya vibanda kama ilivyoandikwa. Basi watu wote wakatoka wakayaleta, wakajifanyizia vibanda, kila mtu juu ya dari ya nyumba yake, na katika nyua zao, na katika nyua za nyumba ya Mungu, na katika uwanja wa lango la maji, na katika uwanja wa lango la Efraimu. Na mkutano wote wa watu waliorudi kutoka nchi ya uhamisho kwao wakafanyiza vibanda, wakakaa katika vibanda hivyo. Maana tokea siku za Yoshua mwana wa Nuni hata siku ile wana wa Israeli hawakufanya hivyo. Wakawa na furaha kubwa sana. Tena siku baada ya siku, tangu siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, akasoma katika kitabu cha Torati ya Mungu. Wakafanya sikukuu muda wa siku 7, na siku ya 8 palikuwa na kusanyiko la makini kama ilivyoagizwa. Kanisa, hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Somo la pili lapatikana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari ni wa kwanza hadi 11. Maneno hayo nimemwambia. Yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini
Saa 7 adhuhuri. Matoleo ya wiki iliyopita kwa ibada ya saa 4 tuliweza kumtolea Mwenyezi Mungu 87,806, 87,806. Na kwa jumla matoleo ya wiki iliyopita tuliweza kupata 219,200, sorry. Kwa wiki iliyopita kwa jumla tuliweza kupokea 219,761, 219,761. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Basi kabla tujaketi, nitampa Margaret nafasi ya kusema jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Okay, mimi nimesimama hapa kwa sababu ya yale matangazo tuliyotangaziwa kuhusu tarehe 4. Hiyo inaitwa Great Thanksgiving. Tumeambiwa baada hapo kutakuwa na Cultural Day. Sasa nimesimama kwa sababu ya hiyo Cultural Day. Tulifanya ya mama, lakini sasa imempendeza Mungu tufanye kikanisa. Tutaungana sote kama kanisa, hiyo tarehe 4 iwe Cultural Day. Na kwa sababu ya hiyo kuna, wacha niwatajie, tuko na hiyo hospitality team ndio ina organize hiyo, imepewa ruhusa na kanisa ifanye maandalizi ya hiyo siku. Na nitataja tu wale komiti, kama uko utasimama tu Wakristo wakuone. Hiyo komiti ya hospitality. Kuna apology, lakini ya kwanza tumewachia lady ambaye ni Tabitha. Alafu kuna vice chair Duncan Juma, na kwamba ukinikutaja usimame. Irene Maringa, Patience Njenga, Maggie Ndaro ndio mimi, Rose Nakuza, Jacob Mbela, Mbalu, Jacob Mbalu. Sorry. Alafu kuna Fanuel Muyenyi, William Mwanyale, Emily Kihara, Jackson Njoroge. Nafikiri mnaona wamesimama hapo. Hiyo ndio komiti ya hospitality ambayo imepewa jukumu la kuorganize hiyo cultural day. Naomba tutakaa. Sasa kwa ajili ya maandalizi hayo, tungeomba tushikane mkono sote. Tutahitaji group zote. Kama group ya kama tutawahitaji youth, church choir, children ministry, Mothers Union na teens. Tutakuwa na mkutano tena na tutawahitaji wale viongozi wa vikundi hivyo. Siku hiyo itakuwa hiyo tarehe 4 kama mlivyoambiwa. Ningeomba, maana unajua it's a long holiday. Ningeomba kama utaenda nyumbani uzuie, pengine uende tarehe 5. Ndio kusudi hiyo tarehe 4 ikupate hapa. Tujumuike sote. Unajua tukikuwa wengi ndio inakuwa kitu kizuri. Sasa hapa siku ya leo kata tutakula chakula sote, lakini tutaenda kwa tamaduni zetu. Nafikiri kila mtu ana tamaduni zao, si ndio? Kila kabila na tamaduni zake, kichakula, kimavazi, lakini hiyo siku tutazingatia haswa sana sana upande wa chakula. Mavazi pia tunaruhusu. Kwa hivyo baada ya ibada saa 4 kutakuwa na watoto pale nje. Watoto hao watakuwa wamebeba haya makaratasi. Makaratasi haya yamejumuisha lugha zote. Nambari ya kwanza mtaona pia hapo juu, kama wewe kabila yako shika namba yako, lakini pia hii imeandikwa jina. Kadi ya kwanza ni ya Luo. Ukiwa wewe ni Mjaluo, yule mtu ambaye atakuwa ameshika hii kadi namba 1 utaenda hapo kwake. Ya pili Mijikenda, yule Namba ya tatu ni wa Western. Western mnajijua, si ndio? Wabaluya, wa Manyala au wote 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 hao. Western mtaenda kwa namba 3. Hiyo ni baada ya ibada. Namba 4 Wataita. Wataita pia na namba 4. Namba ya 5 Kamba. Wakamba watakuwa ni namba 5. Ukiwa ni Mkamba utaenda kwa namba 5. Namba ya 6 kuna Teso. Ikiwa kuna Wateso pia hapa mtaenda kwa mtoto ambaye atakuwa ameshika ile nambari ya 6. Namba 7 kuna watu wa Central, Embu, Meru na Kikuyu. Hao wataenda kwa namba ya 7. Namba ya 8 kuna Kalenjin. Wakale wote mtaenda namba 8. Namba 9 kuna Kisii. Wakisii mtaenda kwa namba 9. Namba ya 10 kuna Wasamburu. Wasamburu wataenda kwa namba 10. Ya mwisho ni wa Kuria namba 11. Ikiwa pengine uko hapa na kabila yako sijaitaja, utakuja tu niambie. Lakini hizo ndio kabila tumeweza kutambua ambao ni Wakristo ambao tunaamini tuko nao hapa. Kwa hivyo hizo namba tafadhali na waomba tushirikiane kwa jambo hili, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Bila wewe na mimi hii function haitafaulu. Kwa hivyo naomba baada ya ibada tuwe tu watu wa kutii. Tuwe watu wa kutii. Watoto watasimama pale wakishika hivi juu. Mnaona? Wakishika, angalia namba yako, nenda kasimame pale. Mkishapatana nyote sasa, mkishapatana nyote, mkishajulisha, mkishajuana, from there now mtachaguana wenyewe. Kama mtachagua, pengine mnataka chair, kuna kiongozi mtamchagua, mtamchagua kiongozi mmoja, lakini nyote sasa nyinyi mtakaa chini wenyewe, mupangane siku zenu wenyewe ambazo mnaziweza, muangalie hiyo siku ni chakula gani ama tamaduni gani mtatufanyia siku hiyo tarehe 4. Tumeelewana Wakristo? Tarehe hiyo, hiyo ndio itakuwa madhumuni ya hivyo vikundi. Mjipange, muone ni chakula gani, muone ni pesa ngapi, muangalie vile mtafanya hiyo shughuli. Alafu apart from that, hiyo tarehe 4 kutakuwa na main dish. Kutakuwa na main dish ambayo itakuwa ni pilau na pengine white rice kidogo, kwa sababu ya watu wote. Haya makabila tutakuwa tunapika tu ile kidogo kidogo, watu wapate nini? Kila mtu apate kujua hizi tamaduni zingine. But there'll be a main dish, but kila kabila mujikusanye, mutafute jinsi ya kutuonyesha utamaduni wenu. Nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sote. Tubariki sote.
Asanteni sana. Wakati mzuri wale ambao wamebeba fungu zao za kumi waweze kusimama na Uncle Dave atawaombea. At the same time tujitayarishe mioyo kusikiza kutoka kwa Bwana.
Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wapendwa ambao wamesimama wakiwa wamebeba fungu lao mikononi mwao. Ninashukuru kwa wale ambao wamehusika kwa kutoa fungu lao la kumi kupitia kwa mtandao na wale ambao wamewasilisha fungu lao direct kwa benki yetu. Tunaliinua na kulitukuza jina lako kwa sababu ya utiifu wa wanao, jinsi ambavyo wamefungua mioyo yao kutembea katika kulitii neno lako na kutenga kile kiasi ambacho kinakuangukia wewe. Na wainua kwako wewe Bwana mchana huu wa leo, unayewapenda na upendo mkuu na uliyewapa moyo huo wa ukarimu na utiifu, ili Bwana ukapate kuwakumbuka na kuwatendea mema. Neno lako linasema tukileta zaka zetu kamili katika nyumba yako, mle kutakuwemo na chakula kwa sababu ya walio na uhitaji, mayatima na wajane na wale ambao ni wageni miongoni mwetu. Naomba wanapofanya hivyo, Bwana ukapate kuwakumbuka na kuwatendea mema. Ufungue baraka zako Kwao ewe Bwana, wamwagie kifuani kadri ya kwamba Bwana hawatakuwa na mahali pa kuziweka kwa sababu ya wingi wake, na jinsi ambavyo umeahidi kwamba utamfunga mdomo yule mharibifu asiweze kuingilia sehemu zile za tisa ambazo zimesalia kwa matumizi yao, kwamba Bwana utafanya hivyo, utabariki kazi ya mikono yao wanapokuwa mjini, na utabariki kazi ya mikono yao hata kule waliko shambani, na vitu vyote ambavyo vinahusu vitaweza kupokea kopo la baraka linalotoka kwako. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya hao kusimama ili kuchochea imani mpya kwa wale ambao hawajafanya hivyo, ili Bwana kututia moyo katika kutenda mapenzi yako. Inuliwe na utukuzwe, maana mahali ambapo zaka hizi zitakapotumika kwa ufalme wako, wengi watakombolewa, wengi watauona utukufu wa Mungu, na wengi we Bwana watashuhudia makuu yako na mema yako katika nchi ya walio hai. Nani mwingine ila ni wewe Mungu wetu tunakukimbilia. Una uzima, uzima ulio wa tele na uzima ulio wa milele. Bwana, tumeomba kwa imani tukishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimebarikiwa kwa mrefu. Najua wenye huko nyuma mnaniona, mnaona mkono tu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja ya kwamba nataka tujifunze ni kumchezea Mungu sio kwa ukawaida, bali kwa njia tofauti tofauti. Haleluya. Kwa hivyo tunapoenda kumsifu Bwana, tumsifu kwa mioyo yetu yote. Haleluya. Tupige makofi. Tupige makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Chezea Bwana. Kwa hivyo tuzidi kumchezea huyu Kristo, maana sio ya kawaida, ni neema kusimama mbele yetu, kusimama katika kanisa hili ni neema kuwa katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuambia kwamba yupo kweli Mungu mbinguni anayesikia maombi yetu, tukimkiri yeye ya kwamba anastahili sifa katika maisha yetu. Japokuwa ni mazito unapitia, unaweza kuwa uko hapo unapitia mazito, unasema kwani Bwana yuko wapi? Jua ya kwamba Bwana anajibu maombi. Jua ya kwamba yupo Mungu pale mbinguni anayesikia maombi yetu. Yupo Mungu ambaye ako tayari. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Tuimbe tukimaanisha kwamba kweli yupo Mungu mbinguni. Yupo Mungu mbinguni. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi. Oh, tunapoomba, tunapoomba Kweli Bwana anasikia. Twende tukamwite masaa na majira haya, maana ako tayari kutusikiliza, ako tayari kusikia kilio chetu. Ni mazito tunayopitia, lakini yeye ako tayari kusikia, maana anatuambia kwamba sikio lake si zito ashindwe kusikia. Twende tukamwite, maana anasikia maombi yetu, maana anajibu, maana ako tayari kutujibu masaa na majira haya. Twende mbele za Bwana, mwite, maana anajua, anatujua vyema, anatujua, anatufahamu. Tawala e Mfalme katika maisha ya kila mmoja yetu, maana unasikia maombi e Mfalme. Wewe uishie milele, tunakusifu, tunakuabudu Bwana. Haleluya. Usikiaye maombi,
Wewe Bwana ni Mungu uliye mwaminifu. Kwa uaminifu wako imekupendeza tukapate kuwa mahali hapa katika wakati huu. Mungu, tunafahamu ya kwamba ni wengi wametamani kuwa hai, lakini Bwana haikuwezekana. Sio kwamba ni wenye dhambi machoni pako, na si kwamba Bwana wametenda yasiyokupendeza. Jehova, ni kwa neema yako tu, ni kwa upendo wako Mfalme na rehema zako ndiposa tuko hai tena katika wakati huu. Tazama, tunashuka chini ya miguu yako Mfalme, tunapungua mbele za uso wako, ili Jehova ukapate kuongezeka maishani mwetu. Popote ambapo Jehova nisi tumekutenda dhambi na Jehova Mfalme kupungukiwa na uwepo wako na kukosa kibali machoni pako, tunaomba Bwana ukapate kuturehemu. Wewe unayesikia maombi na kujibu, tunaomba Mfalme ukasikia maombi ya watu wako katika wakati huu, na Bwana ukajibu sawasawa na jinsi itakavyokupendeza. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu unayeweza. Kando yako na katikati yako hakuna wa kulinganisha na wewe. Ndiposa Mungu umetupatia tena wakati huu Jehova nisi tukapate kuabudu katika mahali pako patakatifu. Ni wakati sasa Mungu tunahitaji Bwana kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu Jehova nisi tumesikia mengi ambayo Mfalme hayapendezi machoni pako, lakini kwa wakati huu Jehova, wacha Mtakatifu ukapate kusema na maisha yetu. Sema na wokovu wetu Mfalme wa amani. Neno lako Mtakatifu likapate kuturekebisha na kutuelekeza katika njia zako. Fungua mioyo yetu Mtakatifu na masikio yetu ya ndani Jehova, ili Mungu tukapate kusikia kutoka kwako. Asante kwa maana Mungu uliye mwaminifu unaenda kutenda hayo, na ni kwa jina kuu takatifu nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi. Haleluya.
Nataka usalimie jirani yako kwa niaba yangu na umwambie karibu katika kipindi hiki cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Waliosema kanisani ni mahali pa kufurahi hawakusema uongo. Unatoka ukiwa na hasira zako nyumbani, ukiwa na chuki zako, lakini ukifika mahali hapa ni lazima utoke ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu kukupatia nafasi hii kuketi mahali ulipokaa sasa isiwe ni bure. Kuwe na lengo na kusudi ambalo Bwana anaenda kutenda katika maisha yako. Haleluya. Nimeokoka na mpenda Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa wale wasionijua, naitwa Salome Mbeyu, mwanafunzi wa Bishop Hannington. Nimeamua kumtumikia Mungu nikiwa na umri mdogo, maana tunaambiwa ya kwamba mkumbuke Muumba wako ungali kijana, maana kuna siku zitafika utatamani kutumika lakini haitawezekana. Na Mungu ametupatia nafasi hii nyingine tena, ametupatia uhai, si bure. Mtumikie Mungu ungali hai. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata neno mahali tuliposomewa somo letu la pili, Yohana Mtakatifu 16 mstari wa kwanza hadi 11. Nitazingatia mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 na wa 11. Kichwa cha somo letu ikiwa ni jukumu la Roho wa Mungu. Roho wa Mungu aliyeachwa kama msaidizi wetu ana jukumu gani katika maisha yetu sisi kama Wakristo? Tukiangalia katika kuanzia mlango wa 14 na 15, Yesu anakaa na wanafunzi wake akijadili mambo na kuwaambia jinsi wakati wake umewadia wa yeye kuondoka. Na pia anawaambia ya kwamba wasiogope kwa yale yatakayotokea yeye atakapokuwa ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia kwamba nimekaa nanyi kwa huu muda wote, sikuwaambia maneno haya, lakini kwa kuwa wakati wa mimi kuondoka umefika, acha niwaambie maneno haya. Lakini anasema anaondoka, na atakapoondoka ndipo Roho atatumwa ili akapate kutusaidia. Sisi ndio wanafunzi wa Yesu wa karne hii. Jinsi alivyozungumza na wale wanafunzi wake wakati huo, ndivyo sasa Bwana ametupatia nafasi tukapate kujua, je, huyu Roho wake ambaye alikuwa anaachwa wakati yeye anaondoka alikuwa na jukumu gani katika maisha ya Wakristo? Tunajifunza mengi zaidi kuhusu Roho ni nani kwa kuelewa anayoyatenda katika maisha yetu. Roho hufunua dhambi zetu na pia kutuelekeza katika njia ya Kristo, ama kutuelekeza sisi tukapate kumfikia Kristo na kumjua Kristo zaidi na zaidi tunapoendelea Ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaendeleza kazi yake ya kututakasa. Anaendeleza kazi yake ya kutusimamisha kila siku baada ya siku. Ni Roho aliyeachwa kama msaidizi atutie nguvu, ndipo tukapate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali ni je, ndani yako kuna nafasi ya huyu Roho aliyeachwa kama msaidizi akapate kukaa? Katika maisha yako umeweka nafasi ya huyu Roho aliyeachwa kama msaidizi wetu achukue nafasi ya kuongoza, achukue nafasi ya kuelekeze, achukue nafasi akufundishe yale ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliendeleza kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Najijua mwenyewe kama niko na nafasi ndani ya moyo wangu ama sina. Na pia unajua mwenyewe jinsi unavyoenenda, jinsi unavyojiweka, kuna nafasi ndani ya moyo wako. Roho wa Mungu achukue nafasi ili akamilishe jukumu aliloambiwa kulitekeleza katika maisha yetu. Chini ya mada ya jukumu la Roho, tutaangalia majukumu mawili ambayo Roho anapaswa kufanya katika maisha yetu. Jukumu la kwanza, Roho hufunua dhambi zetu, katika mstari wa 8 mlango wa 16. Naye akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Hiyo ndiyo kazi yake ya kwanza. Lakini ili afunue ni wapi ulipoanguka, ili afunue ni wapi ulipomkosea Mungu, ili afunue ni wapi ulipotenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima awe na nafasi ndani ya moyo wako. Wakati huu, je, kuna nafasi ndani ya moyo wako Roho wa Mungu achukue hiyo nafasi ili akuongoze? Umeweka nafasi ndani ya moyo wako, Roho wa Mungu achukue nafasi ili akusimamishe. Wakristo wa sasa mioyoni mwetu tumejaza mambo ambayo yako kinyume na jinsi huyu Yesu alikuwa akifundisha wanafunzi wake. Tumejaza chuki ndani ya mioyo yetu. Tumejaza fitina ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yanamwacha Roho wa Mungu kukosa nafasi ndani yetu. Na atakapokosa nafasi hawezi kukuongoza jinsi alivyopewa hilo jukumu. Atakapokosa nafasi atashindwa kukuelekeza katika zile njia zinazompendeza Mungu. Tunaondokea kusema tumeokoka, Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni sawa kusema hivyo, lakini je, umempatia Roho wa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako? Umempatia Mungu nafasi ya kwanza katika wokovu wako ili akapate kuelekeza katika njia? Roho hutusaidia. Wakati mwingine unaweza panga kufanya jambo, lakini kuna roho mbili huwa zinashindana. Moja nakwambia fanya na nyingine nakwambia usifanye. Na kama kile kitu ni kibaya, roho yule mwingine wa shetani huwa yuko na nguvu zaidi kushinda roho wa Mungu, maana yeye ni mpole. Na ni kwa wale watakaojinyenyekeza na kubondeka mbele za Mungu watakaomsikia peke yake. Umeweka nafasi ya roho yupi ndani ya moyo wako? Unamsikiliza roho yupi katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tunyenyekee mbele zake ili apate nafasi. Lazima tubondeke mbele zake ili apate nafasi. Tukiwa watu wa kujiinua, tumejaa majivuno, tumejaa dharau, Roho wa Mungu hawezi kaa mahali hapo. Sasa jiulize, kama Roho wa Mungu hawezi kuwa ndani yako, ni roho gani anayekuongoza? Ni roho gani anayekuelekeza? Ni mafundisho ya roho gani unayosikiliza wewe kama Mkristo wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Roho wa Mungu nafasi. Tuachane na mambo mengine yote. Tutakapompatia nafasi, tutashinda katika ulimwengu huu uliojaa dhambi na anasa. Tutakapompatia nafasi, atatuelekeza katika njia zitakazompendeza Mungu, na pia atatuelekeza na kutuwezesha kuenenda sawasawa na andiko ambalo Bwana alituwekea liwe kama msingi maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mpatie Roho wa Mungu nafasi maishani mwako. Mpatie Roho wa Mungu nafasi katika huduma unayofanya. Mpatie Roho wa Mungu nafasi katika kila jambo unalofanya, na kila jambo litakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi tunajiongoza wenyewe. Unachukua hatua kufanya jambo lolote, sana sana katika huduma. Inahitaji Roho wa Mungu akuongoze. Ni kitu gani unapaswa kufanya?
Katika kila jambo unalofanya, mwite Roho wa Mungu akuongoze. Katika kila hatua unayochukua, mwite Roho wa Mungu akuongoze. Lakini tunasikiliza roho za binadamu ama mawazo ya binadamu. Kuna kitu umepanga kufanya, hautaomba na wala hautachukua hatua yoyote. Unauliza mwenzako, nifanye nini? Atakuelekeza katika mambo yasiyofaa. Atakuelekeza katika njia ambazo hazistahili. Lakini wewe kama binafsi, simama katika zamu yako, umuite Roho wa Mungu asimame na maisha yako, ajae ndani ya moyo wako, akuongoze katika njia zilizo sawa machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumpatie Roho wa Mungu nafasi ya kwanza maishani mwetu. Tuache kusikiliza sauti nyingi. Msikilize Roho aliyeachwa kama mtetezi wetu. Msikilize Roho aliyeachwa kama kiongozi wetu. Atakufunulia kila jambo utakapotenda likiwa kinyume na mapenzi yake, utakaloliwaza likiwa kinyume na njia za Mungu, atakufunulia. Mara nyingi Mungu hutumia neno lake ama wakati wa neno kama hivi kunena na maisha yako na kumruhusu Roho akapate kunena. Lakini kwa kuwa tumekuwa watu wa kuzoea maandiko, tumekuwa watu wa kuzoea wahubiri, atakaposimama ni yule tu aliyehubiri juzi, haizi niambia chochote. Pengine hiyo ilikuwa ni nafasi ambayo Bwana atumie anene nawe kupitia Roho wake ili akurekebishe, anene nawe kupitia Roho wake ili akutoe katika hilo jaribu ulilo nalo, anene nawe kupitia Roho wake ili akutoe katika hiyo shida iliyo ndani ya maisha yako. Lakini dharau kwa Wakristo wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaposikia neno la Mungu, fikiria, mbona leo limekuja hivi? Usianze kusema limelenga mtu fulani, limelenga mwanafunzi, mwalimu wa kwaya, limelenga sijui ni nani. Kaa tafakari, kwa nini limekuja hivi? Utakuta Roho wa Mungu atazungumza nawe na kukuelekeza katika njia zitakazompendeza Kristo. Jukumu la pili ambalo Roho hufanya katika maisha yetu, hutuongoza ama kutuelekeza kwa Kristo. Ikiwa Kristo ndiye Mwokozi wetu, ikiwa Kristo ndiye mtetezi wetu, na ikiwa Kristo ndiye mwamba ambaye tunamtegemea katika maisha yetu. Roho hafichui dhambi zetu tu, lakini pia huangaza mwanga juu ya kila maisha ya mtu atakayemruhusu Roho kuwa kiongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunajitoa katika kufanya huduma, tunajibidisha kutenda mambo mema ili tukapate kukaa na Kristo katika kiti chake cha enzi na kusherehekea wokovu milele. Lakini pasipo huyu Roho kukuongoza, huwezi fikia Kristo. Pasipo huyu Roho kukuongoza, huwezi tenda mambo yatakayompendeza Kristo. Na ili Roho akuelekeze kwake Kristo, kumfikia Yesu Kristo, lazima apate nafasi ndani ya moyo wako. Yesu akawaambia wanafunzi kwamba Roho angewaongoza katika kweli yote. Angewaongoza katika kweli yote iliyo katika ulimwengu huu. Inamaanisha kwamba kunayo mambo mengi yanayoendelea ama tunayofanya ambayo si ya ukweli bali ni ya uongo. Tutakapompatia Roho nafasi ya kwanza, atatuongoza katika kila jambo lililo la kweli na lenye kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Na ili tufikie huko, mruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Ili ufikie huu uzima ambao umetayarishwa kwa ajili yetu, mruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Ili ufikie zile ahadi ambazo Mungu ameziahidi katika maisha yetu, mruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Usitumie akili zako kufanya jambo, usitumie mawazo yako na ukafikiria ni uwezo wako. Mruhusu Roho wa Mungu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikitayarisha ujumbe huu, kulikuwa na baadhi ya maswali nikijiuliza. Je, Roho wa Mungu ambao nataka pia ujiulize na wewe. Je, Roho wa Mungu amefunua dhambi yako ambayo pengine ulitenda, uliwaza? Mara nyingi huwa tunasema nafanya hivi na hakuna atakayeniona, maana mchungaji yuko mbali. Hakuna atakayeniona maana kiongozi wa kanisa hapa hayupo. Kumbuka ya kwamba Roho yuko pamoja nawe na kila mara anakukumbusha ili usimame katika wokovu na usimame katika kweli. Je, kuna mahali popote ulianguka Hatua gani wewe kama mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Roho wa Mungu hunena nasi, lakini tunachukulia ni hali ya kawaida. Sasa ukiuliza ni wangapi walizungumziwa na Roho, hakuna atakayeinua mkono asema mimi Roho hajanena nami. Lakini kila mara Roho wa Mungu hunena nasi, lakini tunapuuza. Acha hiyo iende, ni roho wa shetani. Ananena nawe ili apate kuepusha na dhambi. Ananena nawe ili akuepushe na mambo mabaya, lakini tunapuuza. Baada ya Roho kunena nawe kuhusu yale mambo unayofanya, ulifanya katika siri, unajivunia kwamba sijaonekana, bado unamtangaza Kristo katika maisha yako. Roho wa Mungu anapokufunulia, unachukua hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho atuongoze na atuelekeze kwa lolote atakachotufunulia, lazima tuchukue hatua. Na hatua muhimu baada ya Roho kutufunulia kwa jambo lote ambalo tumetenda, inatubidi sisi tutubu. Yeye ni mwingi wa rehema. Na alisema katika Isaya 1 mstari wa 8, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, atazifanya nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazifanya nyeupe kama sufu. Lakini ni kwa wale watakaompatia Roho wa Mungu nafasi ya kwanza katika mioyo yao, ili akufunulie ni wapi ulipoanguka, ndio ukapate kusemezana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi chukua hatua ya kusemezana na Bwana wakati haujampatia Roho nafasi ya kukufunulia wewe katika maisha yako. Mpatie Roho wa Mungu nafasi ya kwanza. Mpatie Roho wa Mungu awe kiongozi wa maisha yako, awe kiongozi wa wokovu wako katika kila jambo unalofanya. Mruhusu Roho wa Mungu akuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Utafakari, ni jambo gani ambalo umejaza katika moyo wako, ama ni kitu gani unachotenda kinachomzuia Roho wa Mungu kuchukua nafasi katika maisha yako? Kuna jambo ambalo ukitenda unahisi ni kwamba ndio maana Roho wa Mungu hawezi kusema nami, hawezi kuzungumza nami, na hata akizungumza huwa napuuza, sichukui hatua yoyote. Ni jambo gani hilo? Ni Mungu anayesikia maombi, yuko tayari kukupokea na kukuregesha tena uweponi mwake, na achilie Roho wake akuongoze katika maisha yako. Utakaposemezana naye, utakapochukua nafasi na kumkaribisha, utakapochukua nafasi ya kwanza na kumwacha Roho awe kiongozi wako katika maisha yako ya wokovu hapo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayesikia maombi na yuko na uwezo wa kujibu, yuko na uwezo wa kutenda, yuko na uwezo wa kukuinua tena na kukusimamisha tena katika wokovu wake, na aache Roho wake maishani mwako akapate kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wenzangu, tumpatie Roho wa Mungu nafasi ya kwanza. Mambo ya ulimwengu yanapita, mambo ya ulimwengu hayatabaki milele. Tumwache Roho atuongoze katika kila jambo na atupatie uwezo tukapate kushinda katika yote yanayotutenga na upendo na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tusimame. Tuimbie huo wimbo, Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Uchukue tu nafasi hii. Ni kitu gani kinachozuia Roho wa Mungu asifanye jukumu lake ama kazi yake katika maisha yako? Ni jambo gani linalomzuia Mungu asitume Roho wake ili akapate kukuongoza na kukuelekeza katika njia zake Kristo? Ikiwa ya kwanza ni kudhihirisha dhambi zetu tunazotenda kwa siri na hata kwa wazi, na anapokukumbusha unachukua hatua gani?
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Usinyamaze, uchukue tu nafasi umwambie Mungu akazidi kuachia Roho wake Mtakatifu na akapate kibali tena katika maisha yetu.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia.
Tukiomba Mungu ukapate Bwana kufungua mioyo yetu mtakatifu wa amani, ili Roho wako aliyeachwa kama msaidizi kwetu akachukua nafasi, akatuelekeze na kutuongoza katika njia zinazokupendeza wewe. Katika ulimwengu huu, mfalme wa amani, ambao Jehova Nisi umejaa mambo mengi yanayotutenga mbali na uso wako na kutuweka Jehova mfalme wa amani katika njia ambazo Mungu hazikupendezi. Lakini jinsi mtakatifu wa amani umesema nasi, mfalme wa amani, tunatamani Jehova Nisi kusikiliza Roho wako. Tunatamani mtakatifu wa amani kuelekezwa mtakatifu Mungu na Roho wako mtakatifu. Lakini Bwana, kwa wakati huna masaha ya Jehova Nisi, japo Mungu tumeenda kinyume na Roho wako, wakati huu Jehova kwa ni mwingi wa rehema na upendo, wacha ukapate kuturehemu. Tunasemezana nawe Bwana katika masaa haya. Ruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua nafasi. Ruhusu Roho wako Mtakatifu wa amani akapate Bwana kutusimamisha. Ruhusu Roho wako Mtakatifu wa amani Ebeneza akapate kutia nguvu na kutushika mkono na kutuongoza katika kila jambo, ili mwisho wa siku mfalme tukapate Bwana kusherehekea wokovu wako ambao Mungu ulitayarisha Jehova Nisi ni kwa ajili ya watu wako. Na kupa sifa na kuabudu, kwa maana wewe ni mwema na hakuna wa kulinganishwa na wewe. Zidi kuachilia kibali chako, zidi kuachilia nguvu zako na uwezo wako, na mtakatifu wa amani ukasimame nasi katika safari hii ya wokovu. Mungu, ni safari iliyo ngumu, lakini tunajua kwamba Bwana, panapo Roho wako Mungu kila jambo litakuwa shwari. Ndio Jehova Nisi mtakatifu wa amani, usituache unapozuru wengine, naomba ya kwamba ukapate kutukumbuka, na unapowasaidia wengine mtakatifu wa amani ukapate Bwana kuturehemu. Popote pale ambapo mtakatifu Mungu tumemwasi Roho wako Jehova, tunaomba msamaha mfalme wa amani wa dhambi, na Jehova Nisi ukapate Bwana kuachia msamaha na toba yako maishani mwetu, kwa maana sisi bado ni wanao na bado ni watumishi wako. Turehemu mwingi wa rehema na Bwana mwenye upendo, ukapate Bwana kutupenda tena, na mfalme ukatusimamishe katika yote. Abudiwa, tukuzwa, pewa sifa, heshimiwa, kwa maana Mungu ndiye mwaminifu. Bwana Jehova Nisi ulisema kwamba tuomba yote kwa jina lako, na Jehova Nisi unaenda kutenda. Wacha ukatende sawa sawa na mapenzi yako na jinsi itakavyokupendeza. Tukuka, tukuka Bwana, kwa maana uwezo na nguvu viko mikononi mwako. Kwa Kristo Yesu uliye Bwana mkombozi, nimeomba na hata kuamini. Mungu atubariki sote.
Asante sana dada Salome kwa neno. Natumai kila mmoja amepata sehemu yake. Sehemu ile ya 17, imani ya mitume. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae na tuombe. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa Ee Bwana, muongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
kama maji yanavyoijaza bahari.
Sala ya siku leo ni Jumapili ya 18 baada ya Utatu. Tuombe kwa pamoja.
Kwa uweza wa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea neema. E Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe. Tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tutaimba stanza ya kwanza ya wimbo 239, Yesu kwetu ni rafiki. Baadaye kila mmoja atapata nafasi ya kuenda mbele ya Mungu. Tumehubiriwa na hakika tunahitaji wa Roho ili tuweze kuongozwa vyema. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba wapokee. Uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sala ya Kristofo Mtakatifu, tushirikiane pamoja.
Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja.
Sababu ya watoto wako mchana huu wa leo, nyoshea mkono wako ili Bwana kutoa kile ambacho Bwana ni sadaka ya shukrani zao kwa sababu ya mema mengi ambayo umetenda kwetu kila mmoja wetu tangu wiki ilipoanza, na katika sherehe hii ya leo ya kuyafurahia mapenzi yako. Bwana wa mbinguni, pokea sadaka hizi. Asante, maana ni sadaka, ni pamoja na zaka, pamoja na shukrani, ewe Bwana, ambayo tunakutolea mbele yako mchana huu wa leo, kwamba ikaweze kuwa dhabihu, manukato mazuri yanayonukia kwako Bwana, ikaweze kuwa kumbukumbu mbele yako daima kwa sababu ya ukarimu wa wanao. Twalisifu na kulitukuza jina lako kwa sababu ya yote ambayo yametendeka katikati ya wiki, katika ibada za katikati, na kwa sababu ya yale ambayo yametolewa mbele zako e Bwana, na hata matoleo yaliyowasilishwa ofisini na kuorodheshwa katika risiti zetu. Tunakushukuru kwa sababu ya hiyo. Asante kwa sababu ya matoleo ya free will offering. Tunazidi kujikabidhi mikononi mwako wewe Bwana, ili ukapate kutukumbusha mahali ambapo tumelegea, mahali ambapo tumerudi nyuma katika kutimiza wajibu tuliotoa kama nadhiri mbele zako, kwamba kila mwezi Bwana utatuwezesha kutoa kiasi fulani kile ambacho tuliafikiana nawe. Tuomba Bwana ukachochee imani mpya ndani yetu, ili kwa Roho Mtakatifu Bwana ukaweze kutuangazia neema yako na kutambua hii ni dhambi, na Bwana kutamani kuoshwa na kusafishwa nawe, ili tukayatende matendo ya haki. Maana twajua Roho Mtakatifu anakumbusha kwamba hukumu yaja na yaja upesi. Twazidi kuomba Bwana wa mbinguni, mahali sadaka hizi zitakapotumika, Bwana wa mbinguni ukapate kuwabariki, kupanua ufalme wako na kuimarisha watu wako katika imani ya kukujua wewe, kukupenda wewe na hata kukutumikia. Nakushukuru kwa wale wanaotoa kwa mtandao. Mungu wa mbinguni, ukarimu wao unadhihirisha mapenzi yao kwako wewe Bwana, kwa sababu hata wakati tumetengwa kwa umbali, Bwana wa mbinguni, mioyo yao inazidi kuyeyuka mbele yako na kutamani kufanya yaliyo mapenzi yako kwa sababu ya kazi ya nyumba yako. Twalisifu na kuliinua jina lako Mungu wetu, tukijua sio dhabihu tu ya matoleo haya, dhabihu ya miili yetu kama miili iliyo takatifu ni dhabihu inayopendeza machoni pako Bwana. Umetuita kufanya hivyo, ikawa ni ibada ambayo inakufurahisha na ibada ambayo unaitamani, na ibada ambayo Bwana yatuletea utukufu kwako. Asante Mungu wetu, hata kwa sababu ya muda ambao tumetumia katika nyumba yako. Neno lako latuahidi afadhali siku moja katika nyua zako kuliko siku elfu kwingineko. Jinsi Bwana, naomba ikaweze kuwa shauku ya kila mmoja wetu, tamanio ewe Bwana kukutana mara inapotangazwa ewe Bwana ibada tulizoziweka wakfu mbele yako, kwamba tutakutanika ewe Bwana, ili kila mmoja aweze kuchukua nafasi yake katika ibada siku hii ya leo na katika katikati ya wiki ewe Bwana, tukaweze kuchochewa shauku, njaa na kiu ya kukutana nawe ewe Bwana, na hamu ya kuwa katika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo shetani ameleta ukawaida na Bwana upendo wetu kwako ukafifia, Bwana naomba ukachochee kwa upya kwa Roho wako Mtakatifu, ili kama kanisa tukatembee katika uvuvio wa kuwa na hamu ya kukutana pamoja, maana kurudi kwako kunakaribia, jinsi ambavyo kunakuja na kutua kila siku. Asante Bwana kwa sababu ya kila mmoja wetu na nyumba ambazo tumetoka, jamii zetu, Bwana tuziinua kwako, kaweze kuwa ni dhabihu pia ambayo inapendeza machoni pako. Ulituleta pamoja, tukae pamoja kwa umoja, ili utamke baraka katika nyumba zetu na katika familia zetu. Toba Bwana wa mbinguni, neema yako itazidi kushuka kwetu na kutuelekeza katika mapito yako ya haki, na hivyo Bwana kutenda yaliyo mapenzi yako. Asante maana Bwana wewe ni Mungu unayeponyesha hata wale walio wadhaifu, walio wanyonge, unawajua kwa majina kila mmoja, walio hospitalini na walio nyumbani, hata na wale walioko katika nyumba yako, lakini wanahisi maumivu na unyonge na udhaifu katika viungo vyao. Bwana ukanyoshe mkono wako wa uponyaji. Wasema Bwana, kwa mapigo yako tunapokea uponyaji hata sasa katika jina la Yesu. Tuma neno la uponyaji juu ya miili yetu, tuma uponyaji ewe Bwana hata katika uhusiano zetu, mahali ambapo tunakuhitaji. Shuka Bwana tukakuone, uliye tabibu wa ajabu na tabibu wa karibu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya taifa letu Chakula, hata mifugo na wanyama wa pori Bwana wakaweza kusumbuka. Tuomba Bwana wa mbinguni, mahali tumenenda kinyume na mapenzi yako Bwana, katika yale ambayo tumetenda kwa mazingira yako na kila mmoja kwa mwenzako, tuomba mchana huu wa leo ukatusamehe kama taifa. Ewe Bwana, nahitaji kunyenyekea mbele yako kwa watu wa kutafuta uso wako na kuacha uovu. Maana umesema utaponya nchi yetu. Hivyo tuomba Bwana wa mbinguni, unapotusamehe na kutuosha na kututakasa kwa damu ya Kristo, fungua mbingu ewe Bwana, anga zetu zipate kuteremsha umande wa mbinguni na kuweza kuburudisha ardhi iliyokauka na kuweza kuleta mabadiliko. Utoshelevu wa chakula uweze kuwa sehemu yetu kama nchi iliyobarikiwa nawe, ewe Bwana Mungu wa mbinguni, hata kubadilisha hali ya uchumi wetu, maana wewe ndiwe uwezaye, ewe Bwana. Hata unapotumia wa viongozi wetu, asante kwa rais wetu na naibu wake na wote ambao umewaweka katika sehemu za uongozi, na hata wale walio katika sehemu 47 za ugatuzi katika kaunti zetu, watumie kwa kusudi lako ewe Bwana wa mbinguni, na kanisa lako likapate kushiriki katika kufanya yanayopendeza Bwana, kuwaombea na kuwainua kwako. Maana wewe ndiwe uwezaye kuleta mabadiliko ambayo yatakuwa ya kudumu na yaliyo na uhakika. Bwana, twajua unaweza kutenda hivyo, maana wewe ni Mungu wetu. Tunaombea wale ambao Bwana bado wako shuleni, watoto wetu, na wale wanaojitayarisha kwa sababu ya mitihani ya kitaifa, endelea kuwatayarisha kwa jinsi ambavyo Bwana tutapokea matokeo mazuri, kuendelea kulisifu jina lako, kwamba watoto wetu, uzao wa tumbo zetu, au utakuwa wakuwa mkia lakini utakuwa kichwa, hii ikaweze kuwa sehemu ya watu wanaoitanishwa na jina lako. Wakumbuke na watendee mema, waondoe katika ushawishi wowote wa yule mwovu shetani, waelekeze katika mapito ya haki na utakatifu ya kukupenda wewe ewe Bwana, na kuzingatia masomo yao katika uchanga wao, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, maana tunazidi kuwasongeza mbele yako mtumishi wako mchungaji wetu Venerable Canon Dr. Dorcas, hata pamoja na mchungaji Elizabeth na hata dini wa cathedral yetu kule walienda Nzambani kule Makueni, Bwana, kwa sababu ya mchango wa kanisa lile, upate kuwafunika na wingu lako la rehema. Bwana, uangazie neema yako hata katika ukarimu, katika kulijenga kanisa lako mahali pale, waunganishwe pamoja kama mwili wa Kristo, kuenenda pamoja kwa umoja, maana ndio kusudi lako. Asante Mungu wetu Bwana, tunapofumukana kila mmoja kuelekea kwao, tuomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi. Asante Mungu wetu, maana twajua unasikia na kutenda zaidi ya vile tuombavyo, tuwazavyo, hata tudhaniavyo, maana wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Kwa unyenyekevu nitamwomba mchungaji Ndule aweze kuja kufunua na baraka, maana ni mchungaji kati yetu, aweze kufungua na baraka kutoka kwa Bwana. Asante mchungaji, mpigieni makofi mchungaji anapokuja, na kwa sababu ya kuwa sehemu ya ibada yetu mchana huu wa leo.
Na tuombe. Nyosha mikono yako namna hii ili baraka zake Mungu ziandamane pamoja nawe tukimaliza siku ya leo, ibada ya siku ya leo. Neema yako wewe Mwenyezi Mungu ipitayo fahamu zote, na hata imani yako ile ambayo ipitayo fahamu zote, izidi kuwalinda mioyo na nafsi zenu, na hata ili mzidi kumjua huyu Mungu. Na neema ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu izidi kudumu pamoja nanyi sasa na hata milele. Amen.
Asanteni sana kwa kuja. Wanaume tafadhali mnaombwa kubaki. Wimbo wetu wa kutoka ni wimbo 192.
Tenda Mama Ngina kwani? Ha? Ah, leo. Demu gani? Ah, oh.
Mimi hata sijui